Kuwa social media coach this time around ni rahisi sana ukiniche down, yani ukichagua category. Badala ya kuwa social media coach wa kila kitu, unaweza kuwa social media coach wa kitu fulani. Mfano, unaweza kuwa social media coach wa masala ya personal beauty and personal care, mambo urembo urembo, au unaweza kuwa social media coach wa masuala ya mavazi and fashion, unaweza kuwa social media coach wa masuala ya agriculture, unaweza kuwa social media coach wa masuala ya food and beverages. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi fani zina expand. Sasa hivi mtu anayeuza nguo anatamani mtu anayeelewa situation yake, anaelewa tricks za kuvaa, anaelewa tricks za kila kitu. So instead of kuwa coach wa kila kitu, consultant wa kila kitu, tafuta fani mojawapo. Kwa any social media beginner anayeanza kufanya coaching ya social media, anataka kufanya biashara social media as an expert, kuwa coach, kumanage na kadhalika, tafuta kitu ambacho unaweza ukajifunza kwanza ukakielewa. Nazungumza mfano, unataka kuajiriwa as a mtu anayemiliki akaunti za mtandaoni za taasisi fulani, right? Jifunze kile kitu. Hakikisha kama unazungumza masuala ya fashion, ielewe fashion in and out, alafu sasa mwambie mimi ni social media au masuala ya fashion. Ni rahisi sana kukamata wateja wengi sana wa namna hiyo. Au jifunze masuala ya personal care, urembo, cosmetics na kadhalika, alafu mwambie mimi ni social media manager au mimi ni social media coach wa masuala ya urembo na personal care. Ile ni rahisi sana kwa kuniche down. So kwenye social media, if you want to grow as a social media coach, social media consultant, kwanza lazima uelewe vitu unavyofundisha. Kwa hiyo the easiest way ni wewe ku niche down. Usianze kufanya social media every angle, every area. No, anza kufanya social media kwenye angle moja, kwenye area moja. Nazungumza angle gani au area gani? Tafuta fani moja, hakikisha unaielewa hiyo fani vizuri. Let's say ni masuala labda ya mpira, masuala labda ya urembo, masuala labda ya fashion na kadhalika. Ngoja nikupe mfano. Assume kuna biashara moja ya mgahawa inafeli, biashara haikwendi vizuri, sawa? Alafu anatafuta mtu wa social media awasaidie waende. Then kuna mtu namba moja ambaye yeye anafanya social media consultant or coaching everything. Alafu kuna wewe ambaye unafanya social media masuala ya vyakula. Who do you think watamtafuta? Watamtafuta huyu anayefanya biashara ya vyakula ambaye ni wewe, kwa sababu anajua wewe umespecify huku, unaelewa connections za vyakula, unaelewa how it feels, unaelewa ingredients, unaelewa tricks, tactics na kadhalika. Lakini ukiwa unafanya social media kila kitu itatukwamisha sana, right? Kwa sababu utakuwa unashika every area na kila mtu utakuwa unampapasa papasa, hautakumpa mtu kukata kiu yake ya masomo, kiu yake ya consultation na kadhalika. So kama wewe ni social media coach au social media consultant au social media manager na ni unaanza unachipukia, na kusii from an expert person kwenye uzoefu wangu, jitahidi uniche down. Niche down ili uweze kwenda kidogo kidogo. Fanya kitu kimoja lakini unakifanya kwa ubora. Fanya kitu kimoja lakini unakifanya kwa ukubwa. Then wale watu wote wataambiana, unafanya masuala ya saluni, mcheki fulani yule ni mtaalamu sana wa social media masuala ya saluni, anajua trick, vifaa gani ninunue, niseme na nani, nifanye nini. Hiyo itakusaidia kupata soko kiurahisi sana, kwa sababu social media nao imekuwa Tanzania na watu wengi wameibuka. Now you need to be one of the expert, you need to be one of the social media managers, hauwezi ukawa expert in everything. Of course, sio social media peke yake, hadi makocha. Kama kuna coach wa masuala ya fedha, masuala ya fedha sehemu gani? Kwenye madeni au kwenye maingizo, kwenye kutunza fedha au kwenye kuwekeza. Kama masuala ya mahusiano, mahusiano sehemu gani? Breakups, mahusiano kuyadumisha, mahusiano kuyafikisha kwa ndoa. Jigawe, ubaki sehemu moja, itakurahisisha sana kupata watu wengi. Instead ya kuwa kocha wa kila kitu, kuwa coach wa kila kitu ni ngumu sana. This comes from me, from my experience. Kwa hiyo na wewe take it as a gift, nimekuzawadia hiyo kujifunza kuhusu how to become the best coach, how to become the best consultant, how to become the best social media manager. I hope you get something. Kama wewe ni social media coach, jitage hapo chini alafu niambie wewe umebase kwenye kitu gani. Then let me see what I can do.